Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.
Vijana ni kundi kubwa na muhimu ambalo hutajwa kama tegemezi kuu la uchumi katika nyanja mbalimbali ikiwepo taifa. Nchini Tanzania, kundi la vijana ni kundi linalotazamwa kwa jicho la tatu kama kundi muhimu katika ukuaji wa uchumi wa nchi, changamoto ikiwa ni upatikanaji wa ajira. Sekta ya usafirishaji ni sekta muhimu na inayokuwa kwa kasi nchini Tanzania, huku usafiri wa pikipiki za magurudumu matatu maarufu kama bajaji ukiwa maarufu mkoani Mbeya, kusini magharibi mwa Tanzania. Usafiri wa bajaji umesaidia kuajiri vijana wengi jijini Mbeya, na kwa mujibu wa uongozi wa chama cha wamiliki na madereva wa bajaji ni kwamba takriban vijana zaidi ya 4,000 wamepata ajira kupitia bajaji. Changamoto kubwa ilikuwa ni miundombinu ya barabara ambayo hapana shaka wote tunakubaliana kuwa serikali ya awamu ya tano imewajibika ipasavyo katika hili. Kufuatia uwepo wa changamoto ya stendi ya bajaji katika eneo la Kabwe jijini Mbeya, mdau wa maendeleo maarufu kama mtoto wa mama ntilie Ndele Mwaselela amesaidia makaravati 20 kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya bajaji eneo la Kabwe jijini Mbeya. Na mtazamaji wa Umoja TV, kama ambavyo unatizama hapa ni Kabwe jijini Mbeya, sehemu ambayo imetengwa maalum kwa ajili ya parking ya bajaji, na kama ambavyo unaona kuna utaratibu maalum ambao umewekwa hapa. Kama ni bajaji za kuelekea Isyesye zina foleni yake, bajaji za kuelekea Ituha na maeneo mengine ya jiji la Mbeya. Lakini kama ambavyo unatazama nyuma yangu hapa, eneo limekuwa kubwa kidogo tofauti na zamani mara baada ya mdau wa maendeleo nchini Tanzania ndugu Ndele Jailos Mwaselela kutoa msaada wa kalavati na kuwezesha eneo hili kuwa kubwa kidogo ili kuweza kuchukua bajaji kwa wingi wake. Taratibu huu pengine na msaada huu wa makaravati umewasaidiaje hawa vijana wa bajaji? Tumsikilize kiongozi wa madereva na kiongozi wa madereva hawa wa bajaji.
Kwa jina naitwa Justin Yesaya.
Ndio.
Mimi ni kiongozi wa bajaji. Sisi wabajaji kama wabajaji kuna utaratibu ambao tumejiwekea kudhibitiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu mfano kama hapa Kabwe hapa, ndio kama unavyoona hii bajaji nimeikamata. Kuna hapa stendi hapa. Kuna stendi ya gari za kwenda mjini, kuna stendi ya gari ambazo zinaenda Musti. Wabajaji wamepewa sehemu yao, wabajaji ni kuanzia kwa Matemba na kuendelea kule mbele ndipo wachukua abiria wa kwenda Iyunga. Na vituo vya barabarani huko pale kwa Liliti pale hawaruhusiwi kusimama kwa sababu ni eneo la benki na kadhalika, barabarani humo na rufaa kule hawaruhusiwi.
Sawa sawa.
Popote kule sisi tunakamata. Ukimkuta sehemu hapa amechukua abiria, ameshushia sehemu ambayo ni kituo cha daladala, tunawakamata. Ndio kama hiyo unavyoona hivi, nimeikamata hii hapa. Sawa. Ndio hivyo. Niko na viongozi wenzangu kidogo hapo kwenye kikao, mimi wakaniachia hapa niendelee kusimamia, tusiondoke yote hapa.
Sawa sawa.
Tusiondoke yote kwa sababu inakuwa ni jamu hapa mpaka dada mpaka ugomvi unatokeaga hapa.
Sawa sawa.
Ndio.
Tumeona kuna utaratibu pale, kuna vibao hapa Isyesye, hapa Ituha, hapa VETA. Ule utaratibu mliwaza nini na umewasaidia kiasi gani?
Ya, ndio. Tuliweka ule utaratibu kwa sababu sisi bwana ni vijana. Kuna wengine yani tumetofautiana, tunakutana watu tofauti tofauti. Tumeweka vile vibao ili kila mtu apange foleni sehemu anayoenda. Kama unaenda Ituha, na vile vile kuwasaidia abiria, hata kama abiria atakuwa anatoka huko akisoma kibao mimi naenda Isyesye naenda VETA. Akisoma kibao tu yeye mwenyewe ananyoka moja kwa moja kwenye bajaji ya Isyesye au ya VETA au ya Ituha.
Kwenye bajaji.
Hiyo tumewarahisishia sana abiria.
Sawa.
Haina haja ile ya kusema sio abiria unamkimbilia, sio unampokea. Abiria mwenyewe ananyoka moja kwa moja kwenye bajaji yake.
Sawa. Anayotaka kwenda.
Anaoitaka.
Sawa. Zamani mlikuwa na stendi ndogo hivi kabla ya mdau wa maendeleo Ndele Mwaselela kujitokeza na kuwapatia makalavati na kutengeneza eneo likawa kubwa kidogo. Pengine ule msaada umewasaidia kiasi gani? Maana naona hivi sasa mnapaki eneo kubwa.
Yaani kiukweli hapo imetusaidia sana kwa sababu zamani huko kulikuwa na korongo. Kwa tulikuwa tunapaki, tulikuwa tunazidi mpaka ile barabara tunaziba. Hata magari sometimes ukifika jioni pale hata magari yanashindwa kupita. Tulikuwa tunaunga kimo mpaka kule mbele. Kwa sasa hivi yani kutengeneza culvert hili hapa. Kuziba ili culvert tuweke makalvati juu kuziba ile haya makorongo. Imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Sawa.
Mpaka sasa hivi kule barabara Dereva yoyote atakayemzingua mtu pale kwenye foleni, kama yeye amepanga foleni ya VETA alafu akapakilia abiria kwenda Itua, wanatuita madereva pale, wanatuita sisi kama viongozi, jamani, njoo muamue ugomvi huu ni halali kweli. Hapa huyu amepanga foleni ya kwenda VETA lakini amepakia abiria wa Itua.
Yeah. Waitua.
Sisi tunashusha wale abiria, tunapakia wale abiria kwenye bajaji ambayo ilikuwa ipo kwenye zamu muda huo, na yule pale tunamwajibisha.
Mnamwajibisha. Neno lako lipi la mwisho kwa mdau ambaye aliwasaidia makalavati na pengine kama kuna jambo lolote ambalo mnahitaji msaada kutokea kwake?
Neno langu la mwisho mimi kwa hapa nilipo, neno langu la yaani namshukuru ambaye alitupa ni msaada kusema aliyetusaidia, kwa sababu hapa mtu aliyetupa hayo kama tuweka hayo makalavati ni mama, yaani namshukuru sana kwa sababu yani ameepusha mambo mengi sana.
Ndele Mwaselela.
Unajua huko nyuma pale ilikuwa wanakuja pale sometimes wanakuja traffic pale wanakamata bajaji wanakamata, lakini kwa sasa hivi toka tumeweka ile culvert umuone traffic kusogea ile eneo la bajaji.
Sawa.
Ndio.
Shukrani sana.
Wahenga waliwahi kusema kutoa ni moyo na wala si utajiri. Kongole mtoto wa mama ntilie Ndele Mwaselela. Mimi ni Kigagula Esau Godwin.
Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.